Unasoma shule gani? Sawa, hug mti, hug mti. Wote. Huyu ndugu ambaye amehug mti. So mko ready? Hmm? Kila mtu aseti kamera yake na uposti kwa TikTok. Kila mtu atoe kamera. Usiogope kutoa yako kama ni kabambe, bora inaweza rekodi. Toa simu yoyote, usiogope kutoa yako kama ni XTG.
Ina overheat, ina hang.
Kama ni iPhone, watu wa iPhone wakuje mbele.
Zilikuwa zina hang masaa ingine.
Watu wa Android wakae nyuma. Hiyo Android ni all weather, eh? Hiyo inashika kutoka kila mahali. Ndugu, usiogope, yako ni mzuri. Eh?
No,
Ehe. Sasa kabla niongee, we wapi nini yako baiskeli ya mguu mmoja wa entertain watu hapa?
ina hang sana.
Hmm? Wapi? Eh.
Nini
Eh, mko ready?
Alafu the rest tusonge nyuma tafadhali.
Wacha msonge msimalize hewa.
Mtu mwenye hana kamera songa nyuma.
Na kama umejipaka perfume ile ambayo ni mbaya usonge mbali kidogo. Hatusemi uende mbali, yani usonge isifike hapa.
Some few meters.
Hatutaki perfume maarufu ifike hapa. So mko ready? Cameraman mko ready? Kila mtu ako ready? Madam, toa hiyo iPhone. Ule wa iPhone ya kuja hapa mbele. Usiogope. Ameenda wapi tena? Yes, toa iPhone, wa iPhone, simu yote toa simu. Wewe mzee huna simu? Wewe ndugu, hauna simu? Ama asema usikose luku na ukose simu, lazima ukuwe na moja. Anyway, kwa wale ambao mnanitizama hapa ni Nairobi County 047 ambapo kijana alijitokeza akasema hata yeye anataka kufanya ile challenge ya yenye ilifanywa na Truphena ya 72 hours, yeye akasema yake ni 50 hours. Huyu ni kijana ambaye ni Alpha, huyu ni Gen Z, si Alpha. Alpha ni huyu. Alpha haji mtu. Ampe support. Huyu kijana ako 14 years, ako form 3 na ndugu yake ni mgonjwa. Na alikuwa anataka kufundraise for his treatment as he creates awareness. As well as, na nimemwambia adopt ingine, kuambia watu kwamba Nairobi to conserve miti, anaaji miti. Nairobi tusikate miti. Nairobi ukiangalia the Eastlands imeanza kuturn brown. The city which was green city under the sun, we have cut down trees. Right now, the city is turning brown. What am I saying? Right now we are having diseases, so many diseases because the air we breathe, especially upper respiratory diseases, because of the air we breathe that is polluted. So our brother here is advocating for people to plant trees, to own trees and stop cutting trees, and also is creating awareness about there is this brother who is sick, is also trying to fundraise for his treatment. Wewe shikilia mti.
Kuja.
Hapo unajua, songa hii side.
Akuje hii side ingine.
Hiyo jua imechoma sana bana.
Hivyo. That is good. That is hiyo iko sawa.
Watu wa kamera mupite hivi.
There you, hapo you okay there.
Aha.
Asikae mahali yako exposed kwa jua.
So, pastor unaweza kuja uweke injili na kuona. Ukimaliza pastor utatuombea. So, hatutaki astrain sana. He has been here since Wednesday na anamaliza challenge yake leo saa 3 ya usiku, 50 hours. So far he has covered, how many hours have you covered?
42.
42 hours. 8 hours remaining. Na wakati niligundua kwamba hii challenge iko hapa, as a government we stepped in to support him, the county government of Nairobi, and also to make sure that our medics do their work of ensuring that his health and safety is assured as he hugs this tree. So wataalamu wetu wa uuguzi wamekuja, wamempima pressure, wameangalia pressure iko sawa, kijana ako sawa, kuna nguvu na hajakula chakula kwa tangu Wednesday, anakula tu glucose.
Wewe.
Hiyo inamaanisha kwamba amehagi mti bila kukula chakula, na pia ameshinda hapa akizunguka tu kwa hii mti. Hata ukiangalia mti iko dry, nyasi imekauka hapa kidogo, lakini ita grow. Hii ni kuonyesha kwamba he has been here for the last 2 days. Anaenda kumaliza siku ya tatu. So Kenyans, Nairobians, wale ambao mnatizama hapa mahali tuko ni Jeevanjee Gardens. Jeevanjee Gardens Nairobi. Wala hamjui Jeevanjee Gardens, wale mlitoka ushago. Wakati unatoka Western hapo Waiyaki Way kuja Central Police Station, kando ya Central Police Station, kwa wale mmeshikwa mkapelekwa Central Police Station, ni hapo kando. So hapo Jeevanjee Gardens ndio hako, na naomba wa Nairobi sasa mkuje hapa, mkuje mjionee. Hii ni challenge yetu na ndio ya mwisho. Hii ndio ya mwisho inafanywa Kenya mzima, Nairobi. Akimaliza, naomba pia wale wenye kampuni za tours and travel, kina anaitwa Kabu, mkuje nyi wote spot on, mkuje hapa, wale mwenye zile kampuni zote mkuje sasa tusupport huyu kijana. Huyu ni boy child. I'm also very keen following this challenge to see how many will show up in solidarity for the boy child. You know, boy child amekuwa neglected sana. Boy child amesahaulika sana. And it's time we need to stand with the boy child. Vile tulisimama na dada yetu Truphena, na pia Truphena nitakuomba ufike hapa, nitakupigia simu kuja hapa usimame na Gen Z mwenzako, na Jimmy Irungu pastor ukuje usimame na yeye pia ulete maombi kabla ishe. Yetu inaisha leo saa 3 usiku, tutakuwa tumefika 50 hours. So I'm appealing to all Nairobians to also come out and support his brother who is sick. This is a 14-year-old young man who is a student, Form 3, and I'll share his M-Pesa number for his father, his father's M-Pesa number, so that you can send whatever little you have. Hata ukiwa na shilingi 10, uwe na 1,000. Na wale ambao mnatizama kutoka Canada, US, najua kuna wale ambao wako na dollars, tafadhali tuma, usiogope kutuma. Namba ya simu 0722 244 686. Namba ya simu ni 0722 244 686. Na pia nitaomba babake ako hapa kwa sababu aliambia baba, baba akafikiria kijana ni joke anafanya. Akaambia baba, sitaki uteseke kutafuta pesa ya kwenda India. Wacha baba atueleze mbona alimruhusu mtoto anapigwa na baridi hapa usiku mzima. Na mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi nikuja hapa nimehakikisha amepata huduma ya kiafya. Na pia baba atuambie ni lipi ambalo lilimguza akaruhusu mtoto wake alale nje siku 3, mtoto mdogo ambao ni under 18, kabla tumchukulie hatua kisheria, atuambie kama alimpea hiyo permission na ni vipi inasaidiaje yeye mzee na familia. Naomba baba uje. Ukiona babake ni mzee ambaye tunamtambua, ukiona hata palipo wazee hapaharibiki jambo, na ukiona nywele nyeupe, jua huyo ni mzee ambaye amekula chumvi.
Ni hapa nimekula.
Na huyo ni kijana yake mdogo, ndio last born mzee. Huyo ndio last born. Tuko na ngapi? Unajua mimi kwetu tuko 21.
Niko na nane.
Ako na 8, sisi kwetu tuko 21, mimi ndio last born. So last born wake ndio huyo. Ni ile baba alipanga kazi, alikuwa na bibi watatu.
Wetu tulikuwa 14.
Kwa 14.
Lakini tumeambiwa tuendelee kureduce.
Send kwa nini?
Mbona mreduce bana muongeze?
Tuna send hiyo live yako. Kwa hiyo ako ka share.
So waeleze Wakenya wanakutizama ni wengi sana.
Hapo kwa hiyo simu yako.
Sasa Wakenya popote mlipo na wale walioko hapa, mimi naitwa Mwalimu Gachanja na huyu ni kijana wangu anaitwa Gachanja wa Githende, Stephen Gachanja Githende.
Hiyo hapo chini arrow ya share. Hiyo unaweza send kwa wale ni wenye uko nao. Especially groups.
Sio wa Mdhende.
Sio wa Muthende yule, huyu ni wa Githende. Mimi ndio Githende Gachanja. Na huyu kijana amejitolea sana.
Na naona hata hawa vijana wadogo wako hapa wanamwangalia sana.
27 shares, 27 shares. So unaweza share hivyo
Kuna kijana hapa huyu anakaa kama ndugu yake huyu, hata miti atapanda vile namuona.
Huyu wa challenge na tunataka tumbadilishie maisha.
Kwa hivyo vile ilifanyika, shika kabisa na huyu ni kijana mzuri, ataenda mbele sana, na viatu tumesema atapata leo.
Hagi mti na mikono yote. Leo anapata viatu na nguo mpya na uniform.
Sasa kijana ndugu yake alikuwa na shida ya sikio akiwa mtoto mdogo, ikaendelea shida ya sikio, shida ya sikio, shida ya sikio, ikafika kiwango ikaanza kutoa usaha. Ilipoanza kutoa usaha, akilala kwa kitanda akiwa mtoto, akilalia pillow, asubuhi unakuta pillow ina usaha. Hati saa ngapi? Asubuhi, si ndio? Sasa ubaya, akilala na pande ile nyingine, usaha haiendi kwa pillow, inaenda wapi? Inaingia kwa kichwa na inaenda kuharibu sikio. Mnasikia kuna EN what?
ENT.
ENT. Inarudi na hiyo ENT, laini ya ENT inaharibu mambo hayo mengine yote, na finally inaweza ikaingia the brain. Ikiingia brain, hata kama ni drop moja iingie ya usaha, iingie brain, hapo hapo na what happens? You collapse. Unajua hivyo, brain ndio mtu. Hii system hapa mnaona hapa ndio mambo yote. Hii ikiona inapatia brain. Sikio ikisikia kitu inapatia nani? Brain. Kwa hivyo hiyo system ni moja.
Leta vitu iweke kwa status yako.
Akaanza kuwa mgonjwa, tukasukumana tukasukumana kule Aga Khan Hospital Mombasa, hapa Aga Khan hia hapa, tukaenda kila pahala, shida ikatokea ikawa nyingi sana. Hata kule alikuwa shule akachukuliwa akakaa nyumbani. Sasa bado haijakuwa, tukaambiwa the only way to go ni tuende Bangalore. Kule Bangalore iko wapi?
India.
India. Tukaenda hiyo hospital. Mimi sikwenda, mama yake ndiye alienda, na mama yake alipoenda ni 7 years ago, akachukua kijana mdogo, si ndio huyu sasa? Wakati huo alikuwa 7. Wakaenda pamoja, wakaenda huko Bangalore, shida yao ikaangaliwa ikaangaliwa, na wakaunda ka membrane kengine kakawekwa hapa, kakarudishwa hapo ndani, kakaziba ini takataka kuingia.
Tushafika 52 viewers.
Sikio haitaki vitu nyingi ingie ndani, na ni unaona iko wazi kabisa, si unaiona? Hata kitu ukiweka ndani unaambiwa usiende mbele sana. Kwa nini? Unaweza ukauza nini kale ka membrane, si ndio? Sasa akawekwa hiyo kule India, tukaambiwa tuende nyumbani na mambo ni mazuri. Sisi tukaja nyumbani kwa raha nyingi sana. Tulipofika nyumbani tukakaa miaka ingine 7. Miaka ngapi?
Saba.
7. Miezi 3 iliyopita hiyo kitu ikaanza kutokeza kwa pillow. Akikaa unaiona, ukikaa hivi unaiona. Akaendelea sasa
Wengine tusonge nyuma tafadhali, tafadhali tusonge nyuma, push back kabisa.
Tusonge, tupatie space, msikaribie sana mmalize hewa.
Tusonge nyuma kila mtu.
malizie mzee, hewa anaweza akaleta shida.
Kama uko na simu kuja hapa, rekodi simu. Madamu hiyo simu yako inaweza rekodi kuja.
Wengine tusonge nyuma kabisa kabisa.
Nataka mrekodi.
Alikuwa ameanza
Sasa
Na upost,
kusinzia.
huyo kijana na atakuja hapa baadaye, atakuja hapa, akapata hiyo shida ikatokea tena.
ukirekodi upost.
Tulipoenda hospitali tukaambiwa hiyo membrane hiyo ina kashimo.
Start.
Na unajua germs haitaki kuingia na shimo kubwa. Germs hata kama ni kidogo inafanya nini? Kwa maji nini? Akaanza sasa, within no time hiyo usaha ile ile tulikuwa nayo miaka 7 ikaanza kurudi. Tunavyozungumza hapa sasa, pillow yake leo asubuhi ilikuwa na usaha mwingi. Akaendelea, tukaenda hospitali, tukaenda, anaenda anasafishwa, tunaambiwa sasa, mpaka tukaambiwa juzi hospitali, tukaambiwa mzee, panga kivyo vyote mrudi kule kule mlikuwa. Tunapiga simu kila siku, tunaambiwa tunangojewa, lakini pesa naye unajua vile mambo iko, na pesa ikapungua.
Hata usipigwe na jua.
Huyu kijana naye au tunazungukia mambo ya pesa nini, mi naita wazee wangu, tunakaa tunajaribu kutoa.